Msichana mmoja alisogea na kumsukuma mlinzi, akamzaba kibao na kumfokea, "We mzee, tunakulipa mshahara ili uje kulala hapa? Hujui kuwa leo ndo bosi wetu mpya anatakiwa kuwasili, alafu wewe unakaa unalala tu wakati wa kazi?" Babu mlinzi kwa upole akasema, "Madam, jana usiku sikulala vizuri, ndio maana nimepitiwa na kausingizi, samahani sana, nimefanya makosa." Msichana akamzaba tena kibao na kumwambia, "Makosa? Unamaanisha nini kusema makosa? Nikikuona tena unasinzia wakati wa kazi nitakukata mshahara wako wote, unanielewa? Haya, simama hapo hapo nisikuone hata ukikaa kwenye kiti, mjinga wewe." Baada ya muda mchache bosi mpya aliwasili. Mlinzi akamsalimia kwa heshima zote, lakini bosi alipogeuka alishtuka sana na kusema, "Ba mdogo, unafanya kazi hapa?" Babu mlinzi naye akashangaa na kusema, "Mwanangu, unafanya nini hapa? Kwa hiyo baada ya kupambania sana hatimaye umekuwa CEO wa kampuni?" Bosi mpya akajibu, "Ndiyo ba mdogo, mimi ndo CEO mpya wa kampuni hii, yaani ni kwamba mimi ndo mmiliki wa kampuni hii." Babu mlinzi alitoka na machozi ya furaha na kusema, "Mwanangu, umekuwa CEO wa kampuni, nimefurahishwa sana na mafanikio yako na nakuombea ufanikiwe zaidi na zaidi katika maisha yako. Pambana sana mwanangu, ili mambo yako yote yanyooke. Hayo ndo maombi yangu kwa Mungu." Bosi mpya akasema, "Ba mdogo, ulinipambania sana, hata wakati baba na mama hawapo duniani ulinipambania mno, uliteseka sana kwa ajili yangu, kamwe sintosahau jitihada zako. Hata kama nitakuwa tajiri wa dunia, kamwe sintosahau kukupa heshima." Na ndipo babu mlinzi akasema, "Usimwambie mtu yoyote kwamba mimi ni baba yako mdogo, wakijua watakudharau. Mimi ni mlinzi tu na wewe ni bosi." Bosi mpya akasema, "Kama ndo unavyotaka basi sintosema chochote, lakini sitaki kufanya tena kazi ya ulinzi, unaondoka na mimi kwenda nyumbani." Babu mlinzi akasema, "Hapana mwanangu, nimefanya kazi hizi maisha yangu yote, naipenda sana kazi yangu, acha niendelee na kazi." Bosi mpya akasema, "Nilijua tu utasema hivyo, lakini kuanzia sasa usimnyenyekee mtu na usimwombe mtu yoyote msamaha. Bosi ni mwanao na bado nahitaji baraka zako. Asante sana mwanangu, Mungu akubariki sana." Bosi mpya kainama kuigusa miguu ya babake mdogo, ishara ya heshima, na wakati anafanya hivyo alidondosha ufunguo wa gari. Babu mlinzi aliziokota na kumpelekea moja kwa moja ofisini kwake. Akasema, "Soni, umedondosha ufunguo wa gari yako nje, hizi hapa, chukua." Yule msichana alimuona akamzaba tena kibao na kusema, "We mzee, unawezaje kumuita bosi kwa jina lake?" Bosi alisimama ghafla na kusema, "Wewe unajua huyu ni nani?" Kwa kujiamini msichana akasema, "Ndiyo bosi, haka ni kalinzi ketu kapale getini, tazama kalivyokuwa kana adabu kana kuita kwa jina lako." Bosi akasema, "Wewe huyu sio mlinzi tu, huyu ni babangu mdogo, unawezaje kumpiga kibao?" Msichana akashtuka na kusema, "Babako mdogo? Samani, sikujua bosi, lakini alikukosea ndio maana nilimzaba kibao na nilifanya hivyo nikiamini kwamba niko sahihi." Bosi akasema, "Unafikiria sana, huyu ni babangu mdogo, mpaka kufikia hapa nilipo ni juhudi na jitihada zake, bila yeye nisingekuwa hapa leo, alafu unampiga kibao mbele ya macho yangu, wala siwezi kusamehe kabisa. Kwanzia leo huna kazi, toka nje. Msichana akaomba, "Bosi, unanifukuza kazi kwa ajili ya kosa dogo kama hilo?" Boss, labda ni kosa dogo kwako, lakini kwangu ni tusi kubwa. Nani aliyekufundisha kwamba unaweza kumpiga kibao mtu mzima? Hivyo ndio ulivyofundishwa kwenu? Samahani sana, sitaki watu wenye tabia chafu kama za kwako katika kampuni yangu. Ondoka. Boss, nimesema ondoka. Na ndipo akamgeukia babake mdogo na kumwambia, "Ba mdogo, njoo hapa, kaa kwenye kiti hiki. Kuanzia sasa wewe sio mlinzi tena. Kama unataka kufanya kazi sawa, lakini sio kazi ya ulinzi. Kalia kiti hiki au chochote. Kuanzia sasa hii ni kampuni yako na mimi ni msaidizi wako na nitakupa mshahara wako wote. Kama kuna kitu umejifunza weka kwenye comment. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia niambie unanifuatilia kutoka mji gani au nchi gani. Mimi ni Director Mo.